Man hadha? Tusomeni. Man hadha? Man hadha? Hadha tabibun. Man hadha? Hadha tabibun. Man hadha? Hadha waladun. Man hadha? Hadha waladun. Man hadha? Hadha talibun. Man hadha? Hadha talibun. Ahadha waladun? La. Hadha rajulun. Man hadha? Hadha masjidun. Man hadha? Hadha tajirun. Hadha kalbun. Ahadha kalbun? La. Hadha qittun. Ahadha himar? Hadha himarun. Ahadha himarun? La. Hadha hisanun. Wama hadha? Hadha jamalun. Ma hadha? Hadha dikun. Man hadha? Hadha mudarrisun. Ahadha qamisun? La. Hadha mindilun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Darasa ya leo man hadha. Tumesoma jana man. Tulisema man ni nini?
Man hii, huyu ni nani?
Sio Kiswahili.
Man hadha?
Tulitaja taarifu maana ya man. Nani anaikumbuka? Man ina maana gani? Naam ustaz.
Ismu istifhamia lil aqil,
Ismu istifhamiyati lil aqil. Maana yake kwa Kiswahili
jina la kuuliza chenye akili.
jina la kuuliza kuhusiana na kile chenye akili. Kwa maana man inatumika kuuliza kile ambacho kina utambuzi, kina akili. Ukiona man imetumika kuhusiana na kitu, basi ujue hicho ambacho kinauliziwa kina akili, kina utambuzi. Tumefahamiana eh? Man yuqabiluhu madha? Man inakabiliana na nini? Jana tumesoma vitu vitatu. Man yuqabiluhu madha? Man inakabiliana na nini? Man inakabiliana na ma. Ma ni ismu istifhamia lighairi al-aqil. Man ismu istifhamia lilaqil. Mfahamiana eh? Mtu akiuliza man yuqabiluhu madha au man tuqabiluhu madha, kwa maana man inakabiliana na nini katika utendaji, kinyume chake ni nini, dhidi yake ni nini. Tumefahamiana eh? Tutakuwa tunaongea Kiarabu tuna tafsiri, tunaongea Kiarabu tuna tafsiri ili mzoee kusikiliza maneno. Tumefahamiana eh? Anasema man hadha, ni nani huyu? Ameweka picha mbele. Akasema hadha tabibun, huyu ni daktari, huyu ni tabibu. Ni tabibu au tabibu? Tabibu eh? Sio tabibu. Sawa. Twa. Kiswahili fasaha ni ta au twa? Twa. Ta. Tabibu eh? Wa hadha tabibun, huyu ni tabibu. Sawa eh? Kwa maana daktari. Man hadha, ni nani huyu? Qala hadha waladun, huyu ni mtoto. Hadha waladun, huyu ni mtoto. Kwenye lugha ya Kiarabu walad yutlaqu ala dhakar wal untha. Neno walad au jina walad linatumika kwa wakike au wa kiume. Mtoto wa kiume unaweza kumuita walad, mtoto wa kike unaweza kumuita walad. Mfahamiana eh?
Kwa lugha ya Kiarabu neno walad halina maana ni wa kiume au wa kike. Lakini hapa lipotumika la maana gani? Wa kiume au wa kike? Wa kiume. Tumejuaje kwamba ni wa kiume? Walad, neno hili asili yake linatumika kwa wa kike au wa kiume. Tumefahamiana eh? Asili yake hivyo katika lugha ya Kiarabu. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Allah anawahusieni kwa watoto wenu. Wa kike ana mfano mara mbili ya wa kiume ana mfano mara mbili ya wa kike katika mirathi. Kwa maana wa kiume anachukua mara mbili ya dada yake. Lakini wa kike na wa kiume hao wote ni watoto. Allah amewaita watoto. Yusikumullahu fi auladikum. Allah anawahusieni kwa nani? Kwa watoto wenu. Umefahamiana eh? Tumesema walad latumika kwa wa kike au wa kiume. Lakini makusudio hapa ni mtoto wa kiume. Tumejuaje ni mtoto wa kiume? Kwa sababu ya hadha. Hadha tumesema ni ismu ishara lilmufrad almudhakkar. Tumefahamiana eh? Ni jina la kuashiria kwa mmoja wa kiume. Tumefahamiana? Kama sio hadha, basi hii walad hapa inawezekana kwa huenda ni wa kike au wa kiume. Lakini hadha imetuainishia kujua huyu aliashiriwa hapa ni nani. Tumefahamiana, wa kiume. Tumefahamiana eh? Hadha waladun, huyu ni mtoto, mtoto wa kiume, ndio maana ikatumika hadha. Qala man hadha, ni nani huyu? Man hadha, ni nani huyu? Qala hadha talibun, huyu ni mwanafunzi wa kiume. Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto? La, hadha rajul, akasema hapana, huyu ni mwanaume. Umefahamiana eh? Ametumia hamza istifhamia, ametumia hamza istifhamia. Alikuwa anashaka, hana uhakika, akauliza kwa kutumia hamza istifhamia. Ina maana ukiwa unaulizia jambo ambalo huna uhakika nalo, unahisi kwamba huenda ni hivi ninavyojua mimi, lakini huna uhakika, unatumia hamza istifhamia. Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto? La, hadha rajulun, hapana, huyu ni nani? Ni mwanaume. Qala ma hadha, anasema ni nini hiki? Ametumia ma. Jana tulisema ma ni nini? Anaifahamu anyoshe mkono. Ma tulisema ni nini? Ma tulisema ni nini? Naam. Ismu istifhamiyati lighairi alaqil, jina la kuuliza kwa kile ambacho hakina akili. Kwa tukiona ma, hicho kinachouliziwa hakina akili, hakina utambuzi. Ma hadha, ni nini hiki? Qala hadha masjidun, akasema huu ni msikiti. Man hadha, ni nani huyu? Qala hadha tajirun, huyu ni mfanyabiashara. Tajirun sahibu tijara, ni mfanyabiashara. Tajirun sahibu tijara, mfanyabiashara, sio tajiri, sio kwa tafsiri kwa maana ya tajiri. Hata muuza nyanya anazingatiwa ni tajir katika lugha ya Kiarabu. Tajir, ukisema tajir bimaana sahibi tijara, kwa maana ya yule mfanyabiashara, mtu wa biashara, mfanya biashara. Umefahamiana eh? Hadha tajirun, huyu ni mfanyabiashara. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Ahadha kalbun, je, huyu ni mbwa? Ameweka picha mbele, tuzizingatie hizi picha watu nasoma. Ahadha kalbun, je, huyu ni mbwa? La, hapana. Hadha qittun, hadha qittun, huyu ni paka. Hadha himarun, huyu ni punda.
Ahadha himarun, je, huyu ni punda? La, hadha hisanun, huyu ni farasi. Hapana, kwa maana sio punda. Hadha hisanun, huyu ni farasi. Wama hadha, na ni nini hiki? Qala hadha jamalun, huyu ni nani? Huyu ni ngamia. Ametumia ma. Ngamia ana akili? Ana utambuzi? Eh? Hapana, wanyama hao wanahitaji kuongozwa. Tumefahamiana eh? Wao wenyewe hawawezi kuongoka, wanahitaji kuongozwa. Qala hadha jamalun, huyu ni ngamia. Ma hadha, ni nini hiki? Qala hadha dikun, anasema huyu ni nani? Huyu ni jogoo. Sio kusema huyu ni kuku. Huyu ni dikun, ni jogoo. Dikun ni nini? Jogoo. Sio kusema ni kuku. Kuku inakusanya mtetea na jogoo, lakini ukisema dikun, dikun kwa maana ya jogoo. Man hadha, ni nani huyu? Qala hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Ahadha qamisun, je, hii ni kanzu? Ahadha qamisun, je, hii ni kanzu? Qala la, hadha mindilun, asema hapana. Hadha mindilun, hiki ni kitambaa. Mindil ni kitambaa cha aina gani? Mindil ni kitambaa ambacho unatumia kufuta jasho, kupenga makamasi, inaitwa nini? Mindil. Na haina lazima kiwe ni kitambaa, isipokuwa huku kwetu sisi tumezoea vitambaa, lakini baadhi ya Waarabu toilet paper mnajua ile Waarabuni ukienda utakuta hizi toilet paper zimekatwa ndogo ndogo, wanazitengeneza. Anakuwa mtu ameweka hapa, akitaka kutoa makohozi anatoa, anatemea hapa, afu anarudisha hapa. Ada yao wao, kwa wao sio uchafu. Tumefahamiana eh? Kwa wao hawaoni kinyaa. Mathalan Yemen ukienda hichi ni kawaida paka mashekhe wakubwa. Huku kwetu tumezoea ukitema makohozi unatoka nje, si ndio? Unatemea nje huko. Lakini wenzetu kule wana kama zile toilet paper wanaweka hapa mfukoni. Kokote pale, akiwa msikitini anatoa darasa, akitaka kutema kohozi anatoa kimoja, anatemea ndani yake, anakunja, alafu anarudisha hapa. Akitoka huko nje ataenda kutupa. Hasa vile hivi vitoilet paper ambavyo wao wanavitumia vinaitwa mindili. Tumefahamiana eh? Sio lazima iwe ni kitambaa. Kile sisi tumezoea tukitaka kufuta jasho tunatumia vile vitambaa vidogo. Tunaita vinini? Leso, ngachifu, sawa. Vile ile inaitwa mindili. Tumefahamiana eh? Kufutia jasho. Wao wanatumia kufutia jasho, kutemea makohozi. Tumefahamiana hivyo vitoilet paper na wanaviita mindili. Tumefahamiana eh? Kwa wao sio uchafu, ada yao hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa wao hawaoni ni uchafu. Huenda sisi tukaona ni uchafu, lakini wao wamezoea. Tamrin, zoezi. Anasema iqra waktub. Iqra, soma. Iqra fi'lul amr, ni kitendo cha kuamrisha, kinakuamrisha kusoma. Iqra, soma, waktub, na uandike. Soma na uandike. Inshallah sisi tutasoma. Mimi nikikupointi unasoma. Tumefahamiana maustadhi? Ustadh, soma sentensi ya kwanza.
ما هذا؟ هذا قلم.
Rudia tena.
ما هذا؟ هذا قلم.
Ustadhi inafuata
من هذا؟ هذا طبيب.
sentensi ya pili. Wameweka namba eh? Soma sentensi ya pili.
هذا كتاب.
Eh? Sentensi ya pili.
هذا كلب.
Hadha Daslam.
كلب.
Hadha tabibun.
Ustazi anayefuata.
Hadha jamilun.
Hadha.
Hadha jamalun.
Hadha.
Hadha jamalun.
Anayefuata.
Hadha kalbun.
Hadha.
Hadha kalbun.
Malizia kalbun.
Kalbun.
Aha. Hujamaliza sentensi?
La, hadha qittun.
Rudia tena.
La, hadha qittun.
Rudia sentensi yote tena.
Hadha kalbun. La, hadha qittun.
Ustazi.
Ahadha dikun.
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 Rudia tena.
Ahadha dikun.
Aha.
Naam.
Rudia tena sentensi.
Ahadha dikun. Naam.
Anayefuata.
Ahadha hisanun. La, hadha himarun.
Rudia tena.
Ahadha hisanun. La, hadha himarun.
Ustazi anayefuata.
Hadha mindilun.
Rudia tena.
Hadha mindilun.
Ustadhi.
Ahadha waladun. Naam.
Ustadhi.
Man hadha? Hadha rajulun.
Rudia ustadhi sentensi ya kwanza.
Ma hadha? Hadha kalamun.
Ustadhi.
Hadha kalbu.
Hadha.
Hadha kalbu.
Hadha.
Hadha kalbu.
Kalbun.
Kalbun.
Ustadhi.
Man hadha? Hadha tabibun.
Ustadhi.
Hadha jamalun.
Hadha.
Hadha jamalun.
Hapana. Hadha.
Hadha jamalun.
Hapana.
Hadha jamalun.
Hapana.
Hadha jamalun.
Hapana, unakosea.
Hadha jamalun.
Hapana. Soma vizuri.
Hadha jamalun.
Hadha jamalun.
Hadha jamalun.
Rudia tena.
Hadha jamalun.
Ustadhi anafuata.
Hadha kalbun. La, hadha qittun.
Ustadhi.
Hadha dikun. Dikun.
Eh?
Hadha dikun.
Aha.
Naam.
Ustadhi.
Hadha hisanun. La, hadha himarun.
Ustadhi.
Hadha mindilun.
Ustadhi.
Ahadha waladun? Naam.
Man hadha? Hadha rajul. Hadha rajulun.
Rudia tena.
Man hadha? Hadha rajulun.
Ustadhi, sentensi ya kwanza.
Man hadha?
Sentensi ya kwanza.
Ma hadha? Hadha qalamun.
Anayefuata.
Hadha kalbun.
Ustadhi.
Man hadha? Hadha tabibun.
Man hadha? Hadha tabibun.
Ameshasoma. Namba 4.
Hadha jamalun.
Hadha.
Hadha jamalun.
Ustadhi.
Hadha kalbun. La, hadha kitun.
Hadha qittun. Ta ina shadda. Qittun. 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 Qittun.
Qittun.
Ustadhi.
Hadha dikun. Naam.
Ustadhi. Namba 7 so.
Hadha hisanun. La, hadha himarun.
Ustadhi.
Hadha mindilun.
Ustadhi.
Hadha.
Namba 9.
Hadha walad. Naam.
Ustadhi Ali.
Man hadha? Hadha rajulun.
Naam ustadhi. Namba 1.
Man hadha?
Namba 1.
Man hadha?
Namba 1.
Namba moja umeiona?
Ma hadha? Hadha qalamun.
Ustadhi anayefuata.
Hadha kalbun.
Rudia tena.
Hadha kalbun.
Naam ustadhi.
Man hadha? Hadha tabibun.
Ustadhi.
Hadha jamalun.
Hadha kalbun. La, hadha qittun.
Kwa kuongezea darsu thani, darasa lilofuata linahusiana na dhalika. Tumeshamsoma hadha, eh? Darasa lilofuata insha Allah tukija kusoma tutamsoma mtu anaitwa kitu kinaitwa dhalika. Dhalika wanasema ni ismu ishara, ismu isharatin lilmufrad almudhakkar almudhakkari albaid. Dhalika haina tofauti sana na hadha kwenye maana. Kinachobadilika ni neno la mwisho. Kwenye hadha tulisema ni ismu isharatin lilmufrad almudhakkar alqarib, ni jina la kuashiria kitu kimoja cha kiume kilichokuwa karibu. Dhalika unabadilisha neno la mwisho. Kule tulisema alqarib, si ndio eh? Huku unasema albaid, kilichokuwa mbali. Hadha unaashiria kitu kilichokuwa karibu. Dhalika ni kinyume cha hadha, kwa maana kile ambacho kiko mbali utaashiria kwa dhalika. Tumefahamiana eh? Dhalika asili yake inatumika kwa hichi ambacho tumekitaja hapa. Ni jina la kuashiria kitu kimoja cha kiume kilicho mbali. Ukitaka kuashiria kwenye kitu cha kiume kilichokuwa mbali unatumia dhalika. Mathalan, mtu yuko mbali uwanjani huko, anataka kuashiria kwenye msikiti huu, anasema dhalika masjidun. Ule kule ni nini? Ni msikiti, uko mbali. Ukiona Mwarabu au mtu anaongea Kiarabu akatumia neno dhalika kuashiria kwenye kitu fulani, basi tambua hicho kitu kiko mbali, hakiko karibu. Tambua hicho ambacho kinaashiriwa ni cha kiume na kiko kimoja. Tumefahamiana maustadhi? Mtu anasema dhalika masjidun, ile kule ni msikiti. Dhalika zaidun, yule kule ni Zaid. Dhalika mudarrisun, yule kule ni mwalimu, kwa maana yuko mbali. Tumefahamiana eh? Tofauti ya hadha na dhalika ni hiyo tu, kwamba hadha utaitumia kwa kitu cha kiume kilicho karibu. Dhalika hicho hicho ambacho umekiashiria kwa hadha kilipokuwa karibu, kikiwa mbali utatumia nini? Utatumia dhalika. Sema dhalika masjidun, dhalika mudarrisun, dhalika tabibun, dhalika waladun. Umefahamiana maustadhi? Mmenifahamu? Mmenifahamu? Eh? Hiyo ndo maana ya dhalika. Na hizi maana ni vizuri zikahifadhiwa. Tukiuliza ma maana dhalika, nini maana ya dhalika, unasema ismu isharatin lilmufrad almudhakkar albaid. Tumefahamiana eh? Lazima tuhifadhi maana ya vile ambavyo tunavisoma. Tumefahamiana eh? Lazima tuhifadhi maana ya vile ambavyo tunavisoma. Kama ulivyokuwa unaashiria kwa hadha, Basi vile vile kitu hicho ambacho ulikuwa unakiashiria kikiwa mbali unatumia dhalika. Vile vile vitu ambavyo tulikuwa tunatumia kuulizia. Tumesoma man, tumesoma ma, vile vile tumesoma hamza istifhamia. Tumefahamiana eh? Vile vile vitu vitatu ambavyo tumevisoma unaweza ukavitumia ukiwa na dhalika. Tumefahamiana eh? Mtu akasema adhalika masjidun, je, ule kule ni msikiti? Ikiwa ni msikiti utamwambia naam, dhalika masjidun, ndio ule kule ni msikiti. Ikiwa sio msikiti, mathalan ni nyumba, utasema la, dhalika baitun. Tumefahamiana maustadhi? Hilo ndio darasa la pili, halina mambo mengi. Darasa la pili halina mambo mengi, ni dhalika tu. Lakini mambo mengine yote ambayo yatakuja ni yale yale ambayo tumeyasoma tuliposoma hadha. Tumefahamiana eh? Ni vizuri tukasikilizana wakati tunaongea, kwa sababu nyinyi ni watu wazima mashallah, hakuna haja kupigizana kelele. Ni vizuri tukasikilizana wakati naongea. Ad-darsu thani dhalika, darasa la pili dhalika. Hii dhalika vile vile inatamkwa mara mbili, unaweza kusema dhalika na baadhi ya wakati unaweza ukasema dhaka. Nimewambia dhalika vile vile kuna baadhi ya wakati hii lamu inafutwa, unasema dhaka. Lakini tofauti ya dhaka na dhalika, dhaka kitu kiko mbali lakini hakiko mbali sana. Umefahamiana eh? Kitu kikiwa hakiko mbali sana, kiko mbali lakini sio sana. Tumefahamiana eh? Unaweza kusema dhaka, dhaka masjidun, ule pale ni msikiti. Tumefahamiana eh? Lakini ukiona imetumika dhalika ina maana kiko mbali zaidi. Yaani tofauti ya dhaka na dhalika, dhaka kiko mbali lakini hakiko mbali sana. Tumefahamiana eh? Tofauti na dhalika, ukiona mtu anatumia dhalika basi kiko mbali sana. Tumefahamiana maustadhi? Tumefahamiana? Lakini ukiona dhaka ndio hii dhalika, ismu isharatin lilmufrad almudhakkar alba'id. Isipokuwa tu kuna tofauti kidogo. Hii dhaka kiko mbali lakini hakiko mbali sana. Tumefahamiana eh? Dhalika kiko mbali zaidi ya dhaka. Tumefahamiana eh? Mmenifahamu maustadhi? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ukiona dhaka ujue ndio hii dhalika. Isipokuwa tu hichi kiko mbali lakini kiko mbali sana. Qala ma dhalika, ni nini kile kule? Qala dhalika najmun, kile kule ni nyota. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wa dhalika baitun, na hili kule ni nyumba. Hadha hisanun, angalieni hapa ambapo tunasoma, ni zoezi la pili, darasa la pili nalisoma. Ad-darsu thani, darasa la pili. Darasa hili ni lifupi mno. Tumefahamiana eh? Hadha hisanun, huyu ni farasi. Ameweka picha mbili, kisha yeye mwenyewe anazingatia kwamba hizi picha za kwanza ziko karibu. Tumefahamiana eh? Na hizi picha za pili ziko mbali. Hadha hisanun, huyu ni farasi. Wadhalika himarun, na yule kule ni nini? Ni punda. Adhalika kalbun, je yule kule ni mbwa? La, dhalika qittun, yule kule ni paka. Ma dhalika, ni nini kile kule? Dhalika sarirun, kile kule ni kitanda. Man hadha wa man dhalika, ni nani huyu na ni nani yule? Hadha mudarrisun wa dhalika imamun, huyu ni mwalimu na yule kule ni imamu. Ma dhalika, ni nini kile kule? Dhalika hajarun, lile kule ni nini? Ni jiwe.
Hadha sukarun wa dhalika labanun, hii ni sukari na ile kule, yale kule ni maziwa. Tumefahamiana eh? Hapo anaonyesha utumiaji wa dhalika. Dhalika inatumikaje, na amechanganya, ameleta sentensi za kuashiria moja kwa moja, dhalika masjidun, dhalika baitun. Tumefahamiana eh? Na sentensi nyingine ameleta kwa njia ya kuuliza, ma dhalika, man dhalika. Tumefahamiana eh? Adhalika kalbun. Hii yote ni kuonyesha usulubu wa kutumia dhalika na vile ambavyo vinatumika kwenye kuuliza. Kwa hiyo wakati mnasoma zingatia hilo. Wakati unasoma usisome tu kupita, angalia vile vile, hifadhi usulubu. Kumbe ukitaka kuuliza unatanguliza kile chenye kuuliza, kisha ndo unaleta hicho ambacho unaulizia. Umefahamiana eh? Unatanguliza kwanza ma, au unatanguliza kwanza man, au hamza istifhamia. Tumefahamiana eh? Usije ukatanguliza kile chenye kuulizwa juu ya kinachotumika kuulizia. Yani mathalan unauliza adhalika baitun, ukasema baitun adhalika. Usifanye hivyo. Tumefahamiana eh? Kama anavyotuonyesha hapa kwenye mpangilio, tuzingatie usulubu wa Waarabu jinsi wanavyouliza. Tumefahamiana eh? Tamrin, zoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Jambo la kusoma mtalisoma nyinyi wenyewe, na zoezi hili nyinyi mtalisoma tu wenyewe. Tumefahamiana eh? Hakuna haja ya kuandika. Alkalimatul jadida, maneno mapya kwenye kila darsa. Biidhnillah atakuwa anataja maneno mapya kuanzia darasa hili la pili na madarasa yanayoendelea. Maneno mapya ambayo hatukuyataja katika darasa lililotangulia, kwa maana maneno hayo unatakiwa uyazingatie. Katika maneno mapya ambayo yametajwa katika darasa la pili, imamun, hajarun, sukarun, labanun. Haya ni maneno mapya hatukuyasoma katika darasa la kwanza. Imamun kwa maana ya imamu, hajarun jiwe, sukarun sukari, labanun maziwa. Umefahamiana eh? Ama zoezi la kusoma hilo nyinyi wenyewe mtajisomea insha Allah. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa la pili. Cha maana ni kuzingatia yale ambayo tumeyasoma. Mambo ni machache sasa hivi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tunavyozidi kusoma, mambo ni mengi. Tumefahamiana eh? Al-Akhi Banda hapa ameanzisha grupu kwa ajili ya kurusha zile darsa, lakini nasubiria watu wote waingie kwenye grupu ndo nirushe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ustazi pale atawasambazia link ya lile grupu, ili mathalan ikitokea udhuru basi nawatumia kwamba leo hakutakuwa na darasa kwa sababu kuna udhuru fulani. Tumefahamiana eh? Ili tu tunapeana taarifa katika hilo grupu. Ni kwa ajili ya kutuma darasa zetu tu, sio kwa ajili ya kutuma vitu vyote vya dini. Darasa letu. Kwa hiyo ukiona kimya ujue tujasoma, ukiona darasa limetumwa ujue tumesoma. Tumefahamiana eh? Ama kama mtu ana afkari zake, ana dua zake, magrupu yako mengi ya kutuma mashekhe. Tumefahamiana eh? Waislamu wana magrupu mengi, unaweza ukatuma huko. Kuna swali lolote maustadhi?
Afwan. Hii.